Vitu ambavyo bwana vimeendelea kutrend kwa sasa ni ishu nzima ya kauli ya kocha wa zamani wa Liverpool, namzungumzia Jurgen Klopp, Mjerumani huyo.
Yes, Klopp.
Ukizungumzia ishu ya gegen pressing bwana pale EPL aliionyesha. Hakuna shabiki wa football ukasema kwamba alichukizwa maybe na mafanikio ya Jurgen Klopp, ila kila mtu alifurahishwa
Hajaishuhudia, wanaita pumzi ya moto.
Utakuwa na roho mbaya.
maana kiwango cha Liverpool kilikuwa kinafanya timu nyingine pia zijiboreshe na kuwa bora.
Kabisa. Pressing kubwa sana hali ya juu.
Sasa kauli ambayo ameizungumzia ni issue nzima ya LeBron James kwamba ni nyota ambaye anaingiza pesa nyingi zaidi, na kuna wakati kana namsikiliza anasema kwamba isitoshe hata kiwango anachoingiza Virgil van Dijk hawezi kufikia pale.
Kabisa.
Yeah.
Story kubwa ilikuwa ni unajua Klopp amesha staff sasa hivi kama coach. Sidhani kama ni coach tena sasa hivi ama ni kwenye technical yote.
Hajastaafu ila amesimama.
Amesimama, amesimama.
Amesimama eh? Kwenye career yake ya ukocha hajastaafu rasmi. Umeona, nafikiri ilikuwa ni maongezi na hata kama umemtaja LeBron hapa kwenye engo ya kumtaja na Klopp, na sababu LeBron ni mmoja wa wachezaji wa basket ambao ameenda kuwekeza pale Liverpool. Ana hisa zake za kutosha pale na muda mrefu of course, naona biashara inaenda vizuri mpaka unaona mpaka sasa hivi mtu yuko pale.
Na
Na moja maongezi na story ilikuwepo ni kwamba Klopp alikuwa anaizungumza jinsi gani anaona kama wachezaji wa NBA wako kwenye favor. Yani wanapumzika muda mrefu kabla ya kurudi kwenye ligi.
ligi.
Wanapumzika takriban miezi 4 NBA. Umeona tofauti na kwenye football ni miezi michache of course.
Wakati kwenye football.
Na wanarudi. Na tumetoka kushuhudia Liverpool bingwa hapa amefanya parade yake. Umeona, na sasa hivi tunamshuhudia tena anacheza na leo usiku anacheza tena. Kwa hiyo ni story kwamba wanapata pesa nyingi lakini wanapumzika muda mrefu, yani kila mwaka kurudi tena kwenye ligi.
Kwa hiyo leo hii LeBron James kwa kiasi anachoingiza kinaweza kaendana na Virgil van Dijk.
Hapana, ni tofauti. LeBron nafikiri ni sasa hivi ni second most paid player NBA ukiacha Stephen Curry.
Acha bwana. Second.
Ni second kama sio third.
First.
Ni Stephen Curry.
Acha bwana.
Curry anakula mshahara mzito sana. Kama tutapiga mahesabu yake hapa ni hela nyingi sana. Nafikiri tutakuja na namba sahihi ambazo Stephen Curry anapata. Lakini hata kwa kweli Brian unaweza kuzungumza na kwa imani ni kwamba kwa nini NBA wanapumzika muda mrefu kwenda kwenye ligi. Ndio ilikuwa ni point kubwa zaidi swali.
Hiyo kwa miezi mingapi?
Minne, kwa sababu sasa hivi NBA imeisha kwenye huu mwezi wa 6 wa 5 hapa.
Minne, miezi minne. Kurudi
Wanarudi tarehe 20 mwezi wa 10.
wa 10.
Ina maana hapa katikati mabiashara yanaendelea, watu wanasafiri, wanaenda labda kuzindua viatu, pre-season kidogo.
Wakati hizi ligi za wenzetu hizi za ushindani kwa ligi tu kiujumla ni mwezi Mei mwishoni, tarehe 25, 24, tarehe 28, na msimu mpya ndo kama hivi mwezi huu wa 8.
Wewe ushaanza.
Maanake kutoka mwezi wa 5 mara nyingi watu wanapumzika almost mwezi mmoja.
Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi.
Maana baada ya mwezi mmoja, yani toa hiyo tu kwa club level.
Na msimu huu kalenda ya FIFA pia ilikuwa busy kama unakumbuka.
Baada ya mwezi mmoja mnarudi kwa ajili ya pre-season.
Pre-season.
Yani mwezi mmoja na wiki moja, wiki mbili, yani hizo ni nyingi sana. Lakini ukitoka club level unaenda national team. Kama hivi simu yetu kwenye ligi huku umeisha, watu wameingia kambini, walipumzika almost wiki moja tu na sehemu.
Mashindano ya CHAN.
Baada ya hapo wameingia kwa ajili ya CHAN.
Kwa ajili ya CHAN.
Imemalizika CHAN kwa kwetu sisi tuliishia njiani, wanapumzika muda mfupi.
Pre-season games.
Mwanzoni mwa mwezi unaofuata kuna mechi qualification World Cup. Ukitoka hapo hupumziki, unaungana na team tena club level kwa ajili ya msimu mpya. Kwa hiyo muda wa kupumzika ni mfupi sana.
Kabisa.
Lakini upande wa NBA
NBA ndio nataka nije hapo. Ligi imeisha mwezi wa 5 nafikiri. Kwenye tarehe 20 mwishoni kabisa kuelekea kwenye mwezi wa 6. And then mapumziko yao ina maana kutoka kwenye mwezi wa 5 mpaka 10 is almost miezi 6. Ndio miezi 4. Ni miezi 4. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni kama point ya Klopp kwamba kwa nini wachezaji wa NBA wanapumzika muda mrefu, anapiga pesa nyingi, yani mkwanja mrefu, lakini pia mapumziko yao ni ya muda mrefu. NBA wanacheza game isiyopungua 100 kwenye msimu mmoja. Kwa sababu regular season ni kipindi cha kawaida wanacheza game 82. Umeona? Kwenye 82 hapo kuna watu ambao wanavuka kwenda playoffs. Timu 16 bora. Sasa wale wanaovuka pale takriban wachezaji, baadhi ya wachezaji wanacheza games isiyopungua 100 na kuendelea. Kwa sababu kuna wachezaji wengine, kuna kitu kwenye NBA kinaitwa road game, wanapumzika. Kwa mfano ukishacheza regular season game nyingi, baadhi ya makocha wa NBA kuna timu nyingine wanapumzisha wale mastaa wakubwa kama Stephen Curry, KD, LeBron, bwana wameshacheza regular season karibu game 60 ngapi, uko na game nyingine mimi simpange. Naona. Na pia regular na NBA game wanazozicheza ni nyingi, ndio zimesababisha mpaka baadhi ya injury ambazo zimetokea. Tumeshuhudia injury nyingi.
Yes, hiyo sasa ndo sababu mojawapo ya why wachezaji wa NBA wanakuwa wanakula mkwanja mrefu.
Cha kwanza pia kuna injury kwa sababu ku maintain kwenye ile ligi kwa muda mrefu sio kitu kirahisi. Kumsikia LeBron miaka 23, misimu 23 sio kitu rahisi. Kobe ilikuwa misimu mingapi? 20.
Misimu 20.
Ukienda kwa kina Jordan utakuta misimu 19, 10 na ngapi. So wakina Steph kwa muda mrefu nao wame maintain kwa asilimia kubwa wachezaji kumkuta ame maintain hata misimu 7 8 kidogo na kwa sio rahisi.
Na hapo hapo Brain cha kuongezea,
Kama Derrick Rose tumeiona kwake.
Imani ukatishe, EPL ama kwenye soka ili uweze kucheza mechi ya pili lazima upumzike masaa 72. Si ndio? Ndio recover muscles zako na body kadhalika. NBA wana kwenye regular season ikianza wanapiga game back to back.
Back to back, yes.
Hamna mapumziko.
Hamna mapumziko.
Yani kifano labda team labda Lakers ameenda kucheza labda na New York Knicks. Hiyo game inapigwa New York. Ina maana pale atamalizana na timu ambazo ziko New York pale.
Zote.
Brooklyn Nets ataondoka pale. Ukija Los Angeles ama California kuna timu, kuna Sacramento Kings, kuna Los Angeles Clippers, kuna Lakers. Unacheza nazo zote, unamaliza nazo na kuja. Kwa hiyo sasa mapumziko yake yanaenda labda muda mwingine labda masaa 24 tu. Lakini kwenye game mnarudi tena mnacheza.
Baada hapo mnarudi tena. Muda umezingatia wa uchezaji kwa dakika ambazo zinatumika.
Muda kivipi? Kabisa, muda ule ni ule ule isipokuwa mapumziko sa recover yake. Tofauti na EPL masoka kwamba utakuta labda Liverpool kacheza leo. Anacheza leo usiku. Atapumzika siku 3 ndio utamuona tena Liverpool.
Wastani dakika ngapi?
Ni dakika 12.
12.
12 kwa kila kota NBA, kwa sababu pia kuna mambo mengi tofauti.
Ambapo mnaenda kota ngapi?
Kota 4.
Kota 4.
It's almost kama dakika 48 kama 50.
Wastani dakika 48.
Ama 50.
Unataka kufananisha na football dakika 90.
Dakika football dakika 90. Kwa hiyo kwa sababu kuna mapumziko, kwa sababu haiendi tu kwamba fluently, yani kwamba mchezo hawachezi tu hivi straight.
Of course najua.
Sasa na tense yake, kwa sababu wachezaji huko watano watano, football sometimes unaweza ukatembea. Kwenye basketball brain utembei.
Of course muda wote mle lazima una sema si una jog, si una
Utembei,
Na
sprint.
utegei, basket utegei mzee.
utegei na
Msona wale kipa anasema, kipa anasoma gazeti wewe.
Na hiyo kauli na
NBA hamna.
Kwamba muda wote una possess.
unapozi, yes, na
Goalkeeper anasoma magazeti. Kwa hiyo kumbe huku issue ni issue ya speed nini, matumizi ya nguvu, muda wote lazima uwe active.
Wewe unaona kuna aggressive tense ya game, kwa sababu muda wote, kwa sababu NBA ni mchezo wa running.
Kwa hiyo muda unaweza usifanane na football.
Of course.
Lakini kwenye uwajibikaji kwenye upande wa basket ama mpira wa kikapu,
Running yake sasa. Basket wewe kushangilia score, brain, ushangilie score ukifunga. Score utashangilia ni score ya mwisho. Umebeat buzzer. Yaani ile game ya mwisho bwana, tuibo tunataka tumkabidhi brain, tumekupasia, umeifunga, ndio tunashangilia.
ndio maana wanahitaji uwe na upepo sana huo.
Kabisa, of course.
Alafu kwa kuongezea, sio kwa Klopp, hii itakuwa ni makocha wa pili. Ya kwanza alisemaga Pep Guardiola kuzungumza hichi.
Kuongea issue nzima na mchezaji ambaye anacheza NBA, kiasi cha pesa anachoingiza na mapumziko kiujumla.
Yeah, yes. Kupumzika. Kupumzika. Ilivyokuja issue ya na kutafuta kwenye klabu na ile kombe la dunia la vilabu lilivyokuwa linaanza, ni ile ratiba ilivyotoka, Pep Guardiola alizungumza hichi kitu kwamba sasa hivi tunakuwa na michezo mingi sana. NBA wana michezo mingi lakini wanapumzika. Ni kama alitoa tathmini yake ya uwazo. NBA michezo mingi lakini wanapumzika muda mrefu, lakini sasa hivi ukienda kwa football kwamba una kwenye ligi uende UEFA bado una michezo mingine ndani ya nchi yako, bado tena kwenye kombe la dunia. So kwa ni mtizamo inaweza kuwa kuna uhalisia ni kweli, lakini kwa dakika za zile 48 za NBA ukizichukua labda na za football, mimi naamini kila mtu anaumia kivyake kwa sababu kwenye zile dakika 48 pia bado ni nyingi, kwa sababu hakuna kusimama. Sasa kwa NBA speed unaotumia nguvu, ndio maana nakwambia mara nyingi injury waga zinakosi sana pale wengi. Kuna time inafika maybe tunakuwa tunaamini kwamba labda basket baada labda mchezo wa nilisema kama anavyosema Bisho, si ndio? Lakini mchezo mmoja ambao ni mgumu sana kuucheza. Kushangia ndani ya koti kule, performance na ni mazoezi. Nilikuwa naangalia documentary ya Kobe, anakuambia moja ya kitu ambacho kwa kigumu muda anaingia kwenye NBA ni pale alipokuwa anakuja unacheza kwenye game back to back, hamna kupumzika. Ikamfanya kwa siku analala masaa 3. Umeona? Kila baada ya masaa 2 anaingia kwenye kufanya mazoezi, ataenda atapiga breakfast, baadaye tena atarudi chakula cha mchana mpaka usiku vivo. So mara nyingi huwa anafanya mazoezi kwa muda mrefu kwa sababu ni pagumu. Na ukienda pia kwenye football utamkuta Cristiano Ronaldo naye pia alikuwa na time ya kupumzika kwa sababu football ni ngumu pia. So ni namna ambavyo kila mtu anawaza kwenye upande wake kwa sababu anaishi huko, lakini kama mtu ambaye umebahatika ameona sehemu mbili huku na huku, kote ni kugumu brother.
Of course,
Na issue ya payment kwa hawa wachezaji wa NBA, ukiangalia pia ni moja ni sifa kwao kwa NBA, kitu ambacho kimewazidi wachezaji wengi wa football ni kwamba wanaingiza mkwanja mrefu. Ukiachana na namna ambavyo wanalipwa kwenye ligi, wachezaji wa NBA leo ukimchukua kwenye fashion unamkuta leo hii wamekaa kama watu waigiza movie wanavyoenda.
Ukienda kwenye mambo ya fashion utawakuta, so kuna watu wa music, so ni watu ambao wanaweza kuingiza hela kwenye engo nyingi sana sana sana.
Sasa kifano labda nikija kwenye swala la mapato.
Okay. Lakini kwenye hiyo issue ya kuingiza pesa, unajua hata kwenye football saizi kumeshabadilika,
Yes.
Of course pesa ni nyingi.
Maana wingi wa mashindano wanafanya pia wachezaji pia na wenyewe wa demands kikubwa. Lakini nje hiyo yote ndugu zangu, yani nje ya kelele zone zote watu wa NBA wa nini wa mpira wa kikapu. Lakini bado hamjatuvuka watu wa ball. Kwa mtu anayeingiza pesa nyingi zaidi. Bado ni mtu wa football.
Cristiano Ronaldo. Kabisa.
Cristiano Ronaldo unalifahamu wewe?
Ni athlete kabisa.
Wa athletics kiujumla. Akitoka hapo Steve Curry
Ukichukua wow,
Stephen Curry NBA, lakini kuna list hapo maathlete wengine.
ndio anayefuata. Kwa wana michezo kiujumla nazungumza.
wana michezo wote.
Kwa wana michezo kiujumla.
Stephen Curry unamweka hapo, nasema
Maana Ronaldo US dollar milioni 275.
Yes.
Hiyo tuzungumzia kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Uwanjani anakunja US dollar milioni 225. Hiyo ni on field. Off field ni US dollar milioni 50.
Milioni 50.
Wakati ukimtaja Stephen Curry of course ndo ashike nafasi ya pili kwa wana michezo.
LeBron.
Kwa wana yeye ni US dollar milioni 156.
Bwana michezo.
Kuna zile 100 ni nje ya uwanja na zile 56 ni ndani ya uwanja.
Kwamba kuna endorsement, kuna matangazo na nini ambavyo vitu vingine vinafanya viweze.
Of course.
Sasa mimi nataka nizungumze
Nafikiri watatu ndo ameshika yule nani? Tyson nani Fury.
Tyson Fury boxing.
Ameshika ndo nafasi ya tatu kwa michezo. Ana kama US dollar kama milioni 146.
Kuingiza pesa nyingi kwa NBA.
Lapuga yupo.
Kuingiza pesa nyingi kwa wachezaji wa NBA. Nafikiri ni mafanikio ya ligi yenyewe kuweza kuibrand. Wanaibrand vipi na ligi tangu ilivyoanzishwa mpaka sasa hivi jinsi of course inavyoenda. Ndio ni moja sababu ya NBA kuingiza mapato mengi zaidi. Umeona? Kwa hiyo kwa games sasa turudi pale pale, NBA wanacheza game nyingi, almost game 100. EPL timu 20 wanacheza game 38. Ukiplus na UEFA almost game 10 au 12 wanacheza game karibu 52 51. Bado kuna domestic leagues, ligi za ndani mfano kama England, unakuta vikembo kama FA, EFL, umeona? Kwa ukiplus pa unapata game kama 63 62. Umeona? Kwa same story, bado ukilinganisha na NBA utakuta NBA bado anacheza game nyingi.
Kama sasa hivi, oh, tarehe 21 Oktoba ligi, 31 NBA Emirates Cup. Umeona? Kule 82 bado kuna michezo mingine tena mingi huku.
Bado of course, bado of course.
Yeah.
Lakini kikubwa changamoto ni hiyo kwamba back to back games ni moja sababu zinazofanya wachezaji wa NBA wape muda mzuri wa kurecover. Kwa sababu mchezaji mzuri anatakiwa aweze kurecover, na ndio maana imetokea injury nyingi. Tyrese Haliburton ameshindwa kumaliza game 7, amepata hiyo Achilles injury. Na hiyo injury aliyopata unaweza kuona imetokea pale kwenye game 7, lakini mambo alishaendelea toka huko nyuma wakati anacheza. Saa nyingine kuna vitu vilikuwa vinampa signal wakati anacheza regular season, kwa sababu ni tough sometimes. Na mashabiki wadhamini wanategemea Brain ucheze ile toughness waione ile ile kabisa kwenye regular season na mpaka kwenye playoffs.
Kwa hiyo hiyo ndo inayofanya aingize pesa nyingi zaidi.
Of course.
Okay, bwana mimi nawashukuru sana, lakini naona kuna swali la wiki babu alimtaja na Lapuga.
Lapuga.
Messi.
Yeye ukitaja kwenye tano bora ndo anashika nafasi ya tano.
Yes. Kwa kumalizia,
Manake hiyo nafasi ya tatu ni Tyson Fury ndio mzungumzia. Kuna yule wa basket anaitwa Dak Prescott. Yeye anaingiza US dollar milioni 135. Nafasi ya tano ndo Lionel Messi ambaye yeye anaingiza US dollar 135. Dak ni US dollar milioni 137.
Ronaldo nafikiri baada ya kurenew contract yake na Al Nassr ndio imeboost zaidi, of course, kuwa na pesa nyingi zaidi kubaki kwenye ligi kama sura ya ligi.
Ila Messi of course kwamba umeumia ama shida gani?
Smart.
Nasema alishawapita wengine.
Hata nje ya uwanja Cristiano anaweza kuingiza pesa ndefu sana kama hizo, brother. Tumalizie na ile Afrobasket.
Afro, okay.
Yes, Angola ameweza kuwa bingwa, hii ni mara 12, ni history katengeneza. Hakuna timu yoyote amefanya hivyo. Anayemfuatia ni Egypt ambaye amechukua mara 5. So ni gap la muda mrefu. Mara ya mwisho kuweza kuchukua ubingwa wake ilikuwa 2013. So kwanza uwanja ulikuwa umejaa. Uwanja unaitwa Kilamba Arena, huko ni wa Rwanda, ni chini ya Angola, ambao ulikuwa unachukua watu 12,000, 7,000 kama na 20 huko, lakini jana ulikuwa umeweza kujaza watu 12,700.
Fine.
Umeona watu walivyokuwa wengi sana, watu wa Angola walikuwa wamejaa sana game kwa sababu ilikuwa ni final kwao kuanzia 2013 ambapo kwenye Afrobasket ambayo ilifanyika nchini Ivory Coast, mara ya mwisho wanachukua.
Na hapo hapo nataka nimgusie kidogo Brain. Angola alimfunga Cameroon.
Yes.
Tulikuwa wote hapa.
FIBA. Nafikiri tuko
Wewe jana hukuwepo. Niliwauliza hapa.
Angola kamfunga Cameroon. Unajua FIBA ni kama FIFA. Kuna FIBA na NBA.
NBA.
NBA wana game 7 series. FIBA game hii unajiuliza maswali ndani ya game hiyo.
Moja.
Kwa hiyo sasa ingekuwa series hapo kungechimbika.
Hii tournament.
Lakini pia mimi binafsi nilitabiri Senegal ataenda kuwa bingwa kufika finali.
Kumbe tulikuwa wote kwenye utabiri, tulikuwa wote.
Cameroon hakudeserve kufika finali kabisa.
Ndio nilichokuwa nauliza. Yes.
Hakudeserve. Angalia ile gap alofungwa, kafungwa 70 kwa 43.
Karibu na tatu Mali. Ah, yes.
Almost kama point 30 hivi gap yake hiyo range.
So nafasi ya tatu ni Senegal.
Senegal wakafunga Cameroon 98 sijui 98 kwa 72.
Nafasi ya tatu. Na yes.
Jean-Jacques Boissy ameweka rekodi, ni mchezaji wa kwanza kufunga michuano ya Afrobasket points 40 kwenye game moja.
Game moja.
Naye ameweka historia.
Na MVP wa hii game ni Childe Dundao kutoka Angola ambaye wastani wake wa kufunga alama ni 15.5, afa na assist kwa kila game na ana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Mwingine ambaye alikuwa anaongoza kwenye ku rebound alikuwa ni Aliou Diarra, huwa anacheza APR ya Rwanda hii.
Yep, ya Rwanda.
Yes, wastani wake ni 10.5. Umeona?
10
10.5 rebound zile.
Rebound ina maana kila game anaweza kuchukua rebound 10.
10.
10.5.
Na kuendelea 11, 12.
Point. Alafu kuna mwingine ambaye kwenye kuscore mipira mitatu ile ni Brancou Badio ambaye kwenye game moja yeye ana uwezo wa kuweka 3.6 na pia ndo mtu ambaye amescore pointi nyingi ambaye ana 19.9 per game.
Three point. Huyu anamtaja hapa Brancou Diarra.
Na yes.
Ni mchezaji anachezea La Liga, ligi ya basketball Europe. Kwa hiyo exposure yake na experience ni kubwa, anachezea Valencia.
Yes, Valencia.
Kwa hiyo ni mtu of course amedeserve.
Inaitwa Liga ACB. Ya mwisho ni Madagascar hajaondoka hivi hivi ambaye alishika nafasi ya 14 ambaye hakushinda mchezo wote lakini ameandikwa fair player team of the competition, hiyo ndo kachukua bana. Lakini ukienda kwa Rwanda, Uganda na wao hawakushinda game yoyote, alikuwa akiwepo na huyu Sudan, yeye alipoteza michezo minne. So Madagascar hajashinda lakini ameweza kuondoka na tuzo hii.